DJ, twende kazi. DJ, twende kazi. Hajaingia bado, hajaingia. Alafu tutachangamka wote kwa pamoja. But in the meantime,
Seneta wetu atulipe. President atulipe.
Wale toa, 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 toa. Toa kiuno hapo. Enda nyuma huko wale.
Nafikiria serikali yetu sisi tunalia, tumesaulika kwa Kenya mzima, ni Western mzima kwa jumla, watu hawajakumbukwa wale walioathirika. Kama mimi niliathirika nikiwa hapa Kakamega, nafikiria mnaweza mkaniona vile nilivyo. Post election ilisababisha watu wengi wakapoteza sehemu zao, hata fahamu zilipotea. Maana kuna watu walishuhudia wengine wakikufa wakaathirika siku hiyo. Kuna wale walipoteza hata maisha yao, na mimi pia ni mmoja ambaye niliathirika na unaweza niona. Kwa hivyo ombi letu lilikuwa, kwa sababu siku ya leo ni siku ya waathiriwa worldwide, ombi letu ni kwamba rais anaposhughulikia watu wengine, hata sisi Kakamega atukumbuke pia, tukue mmoja wapo ambao tutashughulikiwa.
Serikali ilikuwa ijafikia waathiriwa wote Kenya mzima, hasa Kakamega County. Mimi kama coordinator wa Kakamega County, county zingine zimevitiwa, zimepatiwa vitia ya 20728, na sisi Kakamega County tuliathirika sana. Hata 20728 post violence election ilianzia Mumias na ikasambaa Kenya mzima. Sisi tulikuwa watu wa kwanza kuathirika zaidi, lakini serikali ikakuja ikashikilia upande mmoja. Our Honorable Samuel Ruto, tunakuambia leo uangalie IDPs ya Kakamega County. Hao wote ni wa Kakamega County, watu ambao waliathirika, waliumia, walisikia na ni wakimbizi wa ndani kwa ndani. Na hao wote walikuwa Nairobi, walikuwa Mombasa, walikuwa Naivasha, waliacha mali zao huko, mali zao ziliharibikia huko, mali zetu ziliharibikia hapa, lakini hatujawahi kupata fidia hata moja.
Hii maneno ya post election ilianzia Kakamega County hapa katika Kenya. Na sehemu zingine tuna sehemu zimevitiwa, na hapa Kakamega County hatujavitiwa bado. Tuko na shida huko, nyumba zilichomwa huko Mumias. Pale tulikuwa tunaishi nyumba zilichomwa. Sisi kitu yenye tunataka serikali ifanye nini? Ifitie sisi watu wa Kakamega County kama sehemu zingine. Most of hao watu wenye wako hapa wameishi kwa marent, rental houses. Hata kupata maneno, kupata tu pesa za kulipa hizo rental houses ni shida. Most of them hao mama wanatupwa nje kwa sababu hawana pesa za kulipa rent. Watoto wameanza kuchokora hapa ndani ndani wakirokota tu vitu wakiuzia watu wengine.